Waliochaguliwa na Mungu ni watu hatari kuliko kawaida. Wakati mwingine mnawafesi hawa watu waliochaguliwa na Mungu kichwa kichwa. Hawa ni watu hatari. Sasa hivi ni kawaida mwanakwaya na mwanakwaya wanajamiana, kawaida. Halafu mbaya kuliko vyote, wanakwaya wengine wanajua na wanaona fresh. Definition ya dhambi unayefanya na unayeshiriki inakula kwenu. Wewe jifanye kijumbe. Kuna watu humo mnatongozeana kwenye wokovu. Yaani wewe unajifanya ndio maneno mengi, haujawahi kushindwa na tukio. Niachie mimi hiyo show. Yule binti yukoje? Dalali humu church unadalalia. Bwana Yesu apewe sifa. Una manamba kibao ya wanaume na wewe ni mwanamke kwenye simu yako wanaokuuliza vipi umekamilisha? Naambia hapana, tuma bando basi, nilishaanza. Vitu vinakaribia. Tuma bando nikamilishe. Dalali. Halafu wewe umesahau maisha yako. Adui akikuangalia anasema nitatengeneza udalali na juu yako utafurahi. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Wewe dalalia tu wenzio. Watu waliochaguliwa na Mungu ni watu hatari kuliko kawaida. Wakati mwingine mnawafesi hawa watu waliochaguliwa na Mungu kichwa kichwa. Hawa ni watu hatari. Barua ya uchumba sio tiketi ya kujamiana. Na hili neno lenyewe sijui hata nani alibuni kwenye maneno ya Kiswahili. Eti kujamiana. Kujamiana ni nini? Kuzini, uasherati, uzinzi, ufuska. Kwa sababu hakuna mtu atakayeenda kuja eti yani mimi nikutengenezee connection mwanangu hapa nije kusema nani we nakuunganisha kwa yule kijana mkajamiane. Nitasema hivi utakubali? Lazima kuna vineno naweka hapo. Nilipokuwa kwenye maombi jana usiku, kuna kijana Mungu amenionyesha Agnes, huwezi kuamini. Na wewe Agnes hujaolewa, uko hapo kanisani, uko kwenye matarajio hayo, wakati Bwana akiamua na iwe hivi. Halafu unamkuta mtu uliyemkuta kwenye wokovu anakuja kukwambia stories za namna, unaanza kuamini. Kumbe dalali kalipwa. Lishakula mabando ya watu sana. Na wewe ni binti kama wanne au watano hivi kuunganishia huyo kijana. Yaani ni vile tu Mungu ni wa rehema kwamba inaweza kabaki siku moja ukaomba toba mshua akaelewa, lakini ikitokea cha kutokea utafurahi. Apewe sifa Yesu. Mnanielewa sijui wanangu ni wapendao. Hivi vitu vinawezekana. Unataka kuolewa, olewa. Unataka kuoa, oa. Hiyo onja onja, hii gusa gusa bendi itagharimu maisha yako kwenye level ambayo hakuna mtu ataweza kukusaidia hapo. Leo kuna watu wanabadilisha madhabahu kwa sababu ya madisaster walioyatengeneza wao wenyewe. Leo yanaanza kukuzungusha. Hivyo ambavyo unajiona saizi mjanja wa kuchezesha vitu. Utacheza kwenye hizo madhabahu ufurahi. Nenda kwenye madhabahu unakwambia piga tik tak. Weka mguu juu hivi. Kuna maombi yanaitwa mimina nani tunakumimina nani sijui nini. Unakung'utwa hivi. Umeinamisha chini juu. Nabii anakutikisa. Mungu anasema tikisa sana huyu, alifanyaga jeuri. Saa ngapi hapa mwanangu? Na kama muda ushaisha. Yaani ile somo. Bado. Okay. Acha nimalizie ka message yako. Nataka kusemaje watu wa Mungu? Wivu ni roho. So kile unapaswa kufanya ni lazima binafsi ushirikie wivu kwenye engo mbili. Number 1, udili na mtu anayekuonea wivu kwa akili. Na ukidili kwa akili utajua nani anakuonea wivu. Kwa sababu tunajuana. Unajua fulani ananionea wivu. Sasa ukishajua huyo mtu anakuonea wivu, usireact kinje nje, tumia akili kudili naye. Maandiko yanasema Daudi anajua huyu Sauli ananionea wivu, na kama ananionea wivu anaweza kufanya chochote. Maandiko yanasema akaitwa aende kupiga kinubi. Akiwa anapiga kinubi namna hii, anaangalia code, jicho anamwangalia Sauli, yani code Sauli, code Sauli. Kwa sababu anajua huyu mzee ananionea wivu. Na guess what? Hiyo ndio siku Sauli alikuwa anataka kumuua huyu. Wivu unaua. Kupitia wivu Sauli anataka kumuua Daudi.
Maandiko yanasema akachukua mkuki akamkadiria Daudi amekaa pale, mfalme huyo mwenye majeshi ya maelfu huko nje. Unabaki unajiuliza, kwa nini asitume tu wanajeshi wamkamate ili amchome kwa hapa?